Mzee wa kwaju, mzee wa michepuko. Naweza nikambatiza jina lingine nikamwita mzee wa nyambu. Simu yake nimeiuza.
Ah, kwa hiyo ndio tumepata props.
Yani kuku, spinach, ndizi, leo maharage kidogo ambayo ameungwa na nazi na mafuta kwa sababu ya simu ya Batazari. Lakini kama una kumbukumbu, mpumbavu mwenzangu Somoe, nilisema ile simu nikiiuza, kitu pekee ambacho nitakuwa nakihitaji ni kupunguza mahali kwa mjomba wako Sukari Robo. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika mahali nimeshapunguza. Katika mahali yako. So nakula hapa ujisaulishe. Hii unaokula ni mali yako. Nishapunguza. Katika milioni 4 alosema yule bwana Sukari Robo, yule bwana Sukari Robo imebaki milioni 399,900.
Kwa hiyo hapa yeye umetumia shilingi ngapi?
10,000.
Sasa Kilamba, masuala ya mahali na chakula inahusiana nini lakini jamani eh?
Sema tukubaliane. Tukifika kwa mjomba wako mzee wa Sukari Robo, lazima tushirikiane. Useme bwana baba, eti baba, mjomba, hiyo hela tumeipunguza siku moja, tumefanya malumbuzi. Katika malumbuzi yetu tukapunguza mahali. Halafu Somoe kipenzi changu, nikuulize kidogo, eh? Hivi yule mjomba wako mbona anaichukulia milioni 4 kana kwamba ni kitu cha kawaida eh? Ananifanya mimi betting nini? Ah, nimegundua. Kwa hiyo anabeti kwangu eh? Eh, ameona hii ndio sehemu ya kubetia kwamba atoboe maisha. Anaona sehemu sahihi ni kwa Kilamba ili apate milioni 4. Si ndio?
Yaani Kilamba toka utajue milioni 4 unanisimanga, yani kila siku unanisimanga mimi mpaka nachoka. Aya sasa niambie kati ya hiyo milioni 4 hiyo na mimi kipi bora?
Nini?
Milioni 4 na mimi Somoe kipi bora?
Ah we, acha kufananisha milioni 4 na vitu vya kipumbavu wewe.
Unamaanisha nini?
Acha kufananisha milioni 4 na vitu vya kipumbavu. Unafananisha milioni 4 na vitu vya kipumbavu? Ah bwana, jishikilie bwana.
Yaani kwamba mimi mpumbavu yani, afu milioni 4 ndo nini? Yaani sikuelewi, mnyoosha.
Ah, yani nasemaje? Acha kufananisha milioni 4 na vitu vya kipumbavu. Wewe Sukari Robo anataka milioni 4 kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kufananisha milioni 4 na vitu vya kipumbavu.
Eh? Yaani Kilamba, yani mimi na milioni 4 bora nini? Mimi mpumbavu. Kilamba unajua mimi sipendi. Mimi sipendi Kilamba, mimi sipendi mambo yako, sipendi.
Ah, wewe unanipiga mbele ya kuku, mbele unanipaka mafuta ya kuku.
Kuku kafanyeje? Sipendi
Kama unanipaka mafuta ya kuku.
kwa hiyo unataka kunifananisha mimi na milioni.
Chomo unanipaka.
Amasosi yao ni mwana. Lakini Su, kwa nini unakuwa na kiburi cha kunisikiliza? Ha? Kila yenyewe nakuonya hutaki kufuata. Nimekuonya juu ya kuishi na mume, unafanya ya kwako tu. Mume wa kumkemea mume hata kama mmekosa. Fenye vikosa vidogo vidogo hivi, si unasamehe tu, unafanya kama hujaona au hujasikia. Venyewe unafuatilia mambo madogo madogo, hayo ndio yenyewe anavunja ndoa, nikwambie. Na ndio yenyewe anapunguza upendo kwa mume wako. Akija anasikia atajua tu, atakuta maneno, anasema bora apotelee huko. Kwa hiyo unamfukuza mwenyewe mume wako.
Bibi, tatizo moyo wangu unaumia sana. Kila nikimfikiria mume wangu naona anapunguza mapenzi. Kai amebadilika, sio yule.
Pumbavu wewe. Kwa hiyo hayo yote tunawafanya na tucheka tu. Sisi tumekuwa wandazimu. Labda tu nikuulize, kila unachokifanya na huyu bibi anajua kila kitu.
Ndiyo baba.
Bibi anafahamu kila kitu. Na kibaya zaidi, huyo mwanamke nilichepuka naye ni ndugu yake na Zuu.
Labda tu nikwambie, katika dhambi kubwa uliyoitenda ni hiyo. Kweli Kai, wewe wakutembea mtu na dada yake, unatembea na wewe? Mimi siko sawa sawa na wewe hata siku moja. Sikusupport katika hilo. Siwezi kuunga mkono katika hilo. Na kwa taarifa yako, kwa hiki ulichokifanya, mimi siwezi kuishi hapa. Nitaondoka. Nikuache wewe na aibu yako. Taondoka. Mimi naondoka.
Baba, hamna haja ya kuondoka. Haya mambo nishaongea na bibi na tumeyamaliza na tumekubaliana kuwa hii siri hatuijua mtu yoyote ile. Kwa babangu nakuomba sana, baki hapa nyumbani, maana ukiondoka amani itatoweka. Bado nakuhitaji sana babangu, naomba unielewe.
Hebu niambie, hiyo siri nani anajua zaidi ya bibi yako?
Nawe umebadilika, sio kama Zuu yule wa kwanza wa kule kwenye kufanya kazi za ndani, mpole. Anasalimia, anapiga magoti, anaongea kwa upole, kwa busara. Alafu kitu kingine nilishakwambia, kama unasikia jambo, hebu jaribu kwanza kulichunguza. Chunguza, chunguza ujue ukweli wake. Sio unapararuka tu. Ukisikia tu umepararuka, alafu yenyewe unasema nikwambie, nikwambie. Nayo yajua. Mimi sijui chochote. Na hata kama ningejua ningekwambia. Siwezi. Maana wewe unaonekana roho yako ya yenye barafu inayayuka au gandishi. Ya kifua huna. Kwa hata kama najua sikwambii. Alafu yenyewe ya kulia, ya kupigishana makelele na mtoto kama nunu sio vizuri. Mtoto mwenyewe nasani asiki. Penyewe mnapigana, si unaona naye analia. Analia na anaona malaika huyo anaona. Na akikuwa mwenyewe huyo atakuwa mkali kwa sababu wenyewe mmemfundisha ukali, ukali wa kulia lia. Oh. Uache ujirekebishe. Na kama yenyewe unashindwa kujirekebisha, sasa tuseme basi ndoa imekushinda, urudi kumbea ukalime matoki.
Bibi, mbona kama kuna jambo unalificha? Niambie ukweli. Unajua ili mtu ajirekebishe ni lazima ajue kosa lake alipokosea. Mume wangu asipojua alipokosea hawezi kujirekebisha. Bibi, niambie ukweli.
Mimi sijui yoyote ya kujua, sijui. Na hata kama najua nisingekwambia. Sasa naweka yenyewe ya msisitizo, ubadilike. Na kama ndoa imekushinda unaiona chungu, basi urudi kumbea.
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini.
Malize wangu.
Wanaoijua hii siri ni
Aya yamenizidia.
Kilamba, daktari aliyehusika na mke wake Somoe, Tasha na we mwenyewe baba. Hakuna mwingine yoyote anayefahamu.
Kwa taarifa yako, kwanza hakuna siri ya watu wengi. Hakuna hata siku moja siri ikishaingia baada ya mtu mmoja na mwingine, hiyo sio siri tena. Na mimi nitoe kabisa, nitoe kabisa katika hilo. Hiyo ni dhambi. Mimi siwezi kuungana na wewe nikamsaliti Zuri. Na isitoshe, Zuri atajisikiaje ikiwa yeye anaambiwa kabisa mimi najua? Mimi siwezi kuungana nawe hata siku moja. Siko sawa sawa na wewe.
Baba, wala usiwe na wasiwasi. Zuu hawezi kujua chochote kama wewe hujamwambia. Kwa baba, naomba uniamini. Hili swala libaki baina yetu sisi. Zuu hawezi kufahamu.
Na pia ile ilikuwa sio akili yangu baba. Ile ni pombe tu ndio ilinichanganya, ilikuwa sio mimi baba, yule ni shetani.
Pombe? Kweli? Kai, unathubutu kuniambia ilikuwa pombe? Mimi babako mpaka nafikia umri huu hata siku moja sijawahi kunywa pombe. Wewe leo unakunywa pombe? Na nikwambie tu, mtu yoyote anayefanya jambo lolote liwe zuri au liwe baya kwa kisingizio cha pombe, si kweli. Huyo atakuwa alidhamiria. Wewe ulidhamiria. Na mimi nakuahidi siko sawa sawa na wewe hata siku moja. Sikuungi mkono.
Leo jini chumvi leo kakaa mbali. Chakula chumvi leo ndogo.
Dada, pole. Tafuna. Tafuna jamani Zatiti. Tafuna chakula jamani.
Haya, tafuna mke wangu.
Natafuna mume wangu.
Tafuna bwana.
Tasha mume wangu natafuna. Tasha mume wangu natafuna bwana. Natafuna Tasha.
Haishangazi sana, ila inafurahisha. Na hii imenikumbusha mbali sana. Wakati nilipokuwa na umri kama Zatiti, nilikuwa hivyo hivyo kama yeye. Nikimpenda mtu huwa napenda kweli, namweka moyoni na akilini. Basi mimi muda wote nikiwa nakula naona kama niko naye, namuwaza yeye tu. Nikilala nikiamka namuwaza yeye tu. Na huo ndio upendo wa kweli. Na Zatiti amepita mule mule, utafikiri mimi ndio niliyemzaa. Yaani imenifurahisha sana. Na sasa hapo alipo akili yake yote iko kwa Tasha, mume wake kipenzi. Na ndio maana anakosa amani, muda wote anamuwaza. Na hiyo ndio inayomtafuna Zatiti. Anashindwa mpaka kula. Sina budi kushukuru. Ama kwa hakika kijana wangu amepata mke.
Mama, hata mimi navutiwa sana na mapenzi ya Zatiti na mume wake. Wamekuwa wakipendana sana.
Ni kweli.
Lakini mimi hadi umri huu niliofika, sijui kutofautisha mwanaume mwenye mapenzi ya kweli ni yupi na ambaye ana mapenzi ya kweli ni yupi.
We, kweli?
Kweli.
Pole sana mwanangu.
Na ndio maana leo natamani nijue, unifundishe, kwa kuwa wewe ni mtu mzima kidogo, umekula chumvi nyingi.
Mimi niko tayari kukuelekeza namna ya tofauti za hao watu. Lakini nipe muda kidogo, sio kwa leo. Leo tule, tumbembeleze nao bibie tena apate kula, tuelekee kulala.
Yaani mama, hata usingizi siwezi kupata. Yaani ninachotaka kufahamu tu tofauti ya mwanaume mwenye mapenzi ya kweli na ambaye ana mapenzi ya kweli.
Mimi naomba ulale kwa amani. Ili somo nitakufundisha kesho. Au tayari una mtu ambaye umuelewi elewi?
Mangi, nipe sukari robo. Kipenzi changu habibti, nimekumisi sana. How are you?
Nimekumisi pia bebi wangu jamani.
Sasa kipenzi changu nikupe taarifa tu kwamba kwanza unanisikia ninavyozungumza hapo? Mdomo unacheza cheza. Nakula kuku, nakula miubwabwa michipsi, yaani pizza. Nakula miubwabwa mibiriani ya Kiarabu. Unajua mibiriani ya Kiarabu? Oh. Natamani ungekuwepo kipenzi changu habibti, ningekuwa nakulisha mitonge.
Enjoy sana kama ninavyoenjoy mimi. Oh. Kipenzi changu. Oh.
Baby, umeungua au? Baby.
Kitu gani lakini unanipigia kelele eh? Hivi wewe Sania, hivi wewe ni mtu gani ambaye huna huruma? Yaani kakaangu Kibendo amekaa ndani ya sasa hivi analia alivyoua. Wewe unasherehekea penzi lako la kiwandazimu. Hivi kwa mwanaume gani hapo jamani, kapuku mkubwa yule. Mtu ana mia shilingi 10 nyekundu. Muda wote na fake life. Alafu mwao bebi wangu mpenzi wangu. Wewe vipi ambao hujitambui?
Lakini Kendi, mimi kitu gani hapa nimekukosea? Mimi sinaongea tu na simu. Alafu huyo mwanaume kapuku unaomsema wewe ndio mwanaume ambaye mimi nimempenda na ndio mwanaume wa wazi yangu. Kwa nini ongea maneno kama hayo?
Mwanaume wazi yako maskini. Eh? Hivi una akili timamu wewe? Hivi Sania, unajua kwa ajili gani Kibendo hamtaki yule milasta yule? Kwa sababu yule ni masikini kapuku mkubwa. Na ndio maana kila siku anafosi penzi la kwangu mimi na Kai na sio yule kapuku yule. Leo hii eti wewe huyu mimi ndo wazi yangu nimempenda. Kwa taarifa yako, sasa hivi Kibendo ameshakuwa uaua.
Binti yangu Alda, nikuombe tu kwa mara nyingine na nikusisitize swala la wewe kubaki kuishi na sisi hapa nyumbani. Unajua maisha yetu sasa hivi yamekuwa ya wasiwasi sana, na wasiwasi nilionayo ni kuhusu wewe mweo Chiko. Nadhani umemuona amefika mpaka hapa na vitisho alivyovitoa ndio hivyo. Sasa watatu ni watatu tu. Kama unavyojua shemeji yako bado hajatoka hospitalini, na hata akitoka bado mgonjwa, afya yake haijatengemaa. Kwa hiyo tunapokuwa sisi watatu hapa, tuseme sana sana sisi wawili, kwa sababu hata Wazatiti mwenyewe bado hali yake unavyoiona, si wa kusema anaweza akajisaidia kwa chochote kwa hatua alionayo. Kwa hiyo ni vyema sisi tukashirikiana kuwa macho ya ziada kulinda usalama hapa nyumbani. Mwanangu,
Hamna shida mama, tutakuwa pamoja, wala usio na wasiwasi. Na kuhusiana na harakati zangu za kibiashara, basi nitajitahidi kutafuta mfanyakazi ili mimi niweze kumsaidia Zatiti kwa ukaribu zaidi.
nashukuru sana
Tuachane nayo mama. Bado tuko kwenye mada yetu ile ile nilokuuliza, japo unanikwepa kwepa, nataka nijue yupi mwanaume ambaye anakupenda, vitendo vyake ni vipi mama?
binti yangu mpendwa. Mwanaume anayekupenda kwa dhati utamtambua kwa ishara nyingi tu, lakini kuna ishara kuu chache tu. Dalili ya kwanza, mwanaume huyu anakuwa sio mzungumzaji, yaani sio mwongeaji sana, na maanisha huwa anashindwa kujielezea moja kwa moja. Mwanaume huyu hutumia lugha ya hisia kufikisha ujumbe wake kwa anayempenda. Unanielewa vizuri? Tukija kwenye dalili za mwanaume muongo ambaye hana mapenzi ya kweli, basi utamgundua kwa dalili hizi. Huwa anaongea sana, maneno mengi, yote katika kukulaghai wewe uweze kumkubali, lakini kumbe mtu huyu anakuwa sio mwenye mapenzi ya kweli. Nikuulize swali mwanangu, kwa mfano umeajiriwa ofisini na unaumwa, unataka kwenda kuomba udhuru kwa bosi. Ukifika pale utaongea sana?
Kama kamuua huyo mtu, atafuata huyo kiburushuti wako huyo. Iko kichelewa kitafuata, nakwambia. Mtu ana hela, lazima Kibendo amuue, lazima amuue. Hawezi kubaki hai.
Ah. Mtume Muhammad. Yaani kumbe hawa wanaua. Hata kama wanapenda kuua hawa sio nami wataniua jamani. Si mwenye kumbe shakati kaneka sikioni. Oh. Ama. Ah. Kumbe hawa inaonekana wanapenda sana mambo ya pesa pesa.
Kwa hiyo inanibidi na mimi nifanye mchakato wowote kwa kufa au kupona, nikabe labda nipate hela. Lakini kwa baba naogopa kufa mapema sana. Hapa cha kufanya ni kuongea dili langu kufanya mchakato wa pesa. Hivi vyote vile wenyang'anya nifanyaje nitapata pesa tu. Oh, ili mradi nipate sukari yake. Mangi, nipe sukari roho.
Kendi, sasa ndo maneno gani naongea hayo? Ona sasa nilikuwa sijakata simu mwenyewe kasikia kila kitu. Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Mimi cheleo naiogopa. Simuogopi, nakwambia mwiti hata hapa, nakwambia simuogopi. Simuogopi. Kitu chenye kipo kipo kama upepo tu. Ukikupuliza kinaenda. Micha kazi gani? Nyo tena ukome kunipigia pigia kelele. Yaani mwanangu kisha kai kwa amani. Mnataka nizae chura mundani, sizae binadamu tena. Nyi vipi nyie? Niache huko.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza. Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho. Inanumiza roho. Inanumiza. Inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima.